Atutiaye nguvu. Twayaweza yote katika Yesu atutiaye nguvu. Sisi na Yesu.
Milele milele na Yesu Kristo. Sisi na Yesu, sisi na Yesu, sisi na Yesu. Oh, milele milele na Yesu Kristo. Milele milele na Yesu Kristo. Sisi na Yesu, sisi na Yesu, sisi na Yesu. Na yaweza yote katika Yesu anitiaye nguvu. Na yaweza yote katika Kristo anitiaye.
Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa ni Papa Masifa kutoka Uingereza, ukipenda unaweza ukaniita Ide pia. Leo ni siku tena nyingine nzuri sana, nataka tuongee na nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment ambao wanatusikiliza kupitia channel yetu ya Masifa Entertainment. Tunakuja tena kuuliza na kuambia watu tunaona gospel au kazi za vijana wetu ambao sisi tumejitoa kuwasapoti, lakini unasemekana kwamba unabidi kusapoti mtu yule ambaye yuko tayari kusapotiwa. Kwa mfano kama hivi tunavyosikia hapa, nyimbo zimefanana, ni vijana wetu wote, sijui tuseme kitu gani. Lakini sisi kama Masifa Entertainment hatufanye hivi kwa sababu ya hatuongee kwa ubaya, ila tunakwenda tuboreshe mambo. Unajua tukitoa kazi moja ambayo inafanana tutashindwa kusapoti ya wapi, lakini tunataka waimbaji wetu waende watangaze injili. Nimeona comment za watu wengi wanasema okay, sasa wewe kama wanakopi na kupaste kwani kuko tatizo? Hakuna shida, lakini sisi tunataka wasanii wetu nao wawe wasanii wakubwa. Watakuwa wakubwa kwenye miziki ya kufanana fanana, inabidi tuwe tunaongea mambo mengine ya ukweli. So tusikilize hizi nyimbo mbili hapa. Ukisikiliza nafikiri hakuna utofauti. Na ukiangalia hapa kuna mtu ambaye ameimba kutoka Australia na kuna wengine wameimba kutoka Marekani. Sasa tujiulize, nani kakopi wa mwenzake? Mimi nimeweza kufanya utafiti. Inasemekana kwamba wimbo huu ni wimbo siwezi sema kanisa au kundi gani pale kambini Nyarugusu walikuwa wakiimba wimbo huu, na huo wimbo kuna watu wanajiandaa. Hizo ni za ndani kabisa ambazo tumezipata sisi kama Masifa Entertainment, kwamba pale Marekani kuna kwaya ambayo inajiandaa kuweza kuitoa kazi hiyo, na sasa hivi kazi imeshatoka. Ndio maana tumekuja kwenu mashabiki wetu wa Masifa Entertainment na wale ambao wanapenda kucomment kuhusu injili iende mbele. Je, injili itaenda mbele kwa kazi za kucopy and paste? Lakini nitakwenda ku ahidi mtu ambaye mwingine ameweza kujaribu kucomment na kuniambia kwamba una tatizo moja ni hivi, wasanii wengi ambao wapo Marekani au huku Ulaya hawana uwezo wa kuweza kuandika nyimbo zao wenyewe. Sasa hivyo wanachukua, wanatuma pesa nyumbani, wanawatengenezea nyimbo kisha wanazotumia. Sasa wale watu ambao wanatengeneza zile kazi kule Afrika wanakuwa unajua watu wa Afrika ukimwambia vitu vya kupesa anakuambia oh, nitumie tu pesa, kuna nyimbo mingi. Ukishamwambia hivyo, ukishatuma pesa na pale pale anakutumia yoyote yenye ile, hatasahau kama ameshawahi kumtumia mtu mwingine. Lakini hii haiwezi ikaendeleza kazi zetu sisi Masifa Entertainment. Vision yetu kubwa ni kusema na sisi siku moja tuwe na waimbaji ambao ukizungumzia mwimbaji fulani anakuwa anajulikana at least hata kule kwetu Kongo, Kongo mzima, hata tukisema Marekani au Marekani mzima wanamfahamu huyu ni mwimbaji gani. Lakini hivi kuna waimbaji wako wengi, lakini hakuna mwimbaji ambaye tunaweza tukasema huyu ndo mwimbaji mkubwa ambaye iko kama icon yetu sisi wote. Ndio maana sisi tunakwenda tutakosoa, ukifanya vibaya tutakukosoa, tutakusema, lakini sio kwa ubaya. Tunasema hivi, Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.
Milele na Yesu Kristo, milele milele na Yesu Kristo, sisi na Yesu milele, amen. Sisi na Yesu milele, amen. Milele milele na Yesu Kristo, milele milele na Yesu Kristo, sisi na Yesu milele, amen.
Atutiaye